Naam, tukiangazia taarifa nyingine mtazamaji, kuhusiana na suala lilo hilo tu la uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ni kwamba mbunge wa Saboti Caleb Amisi amepuuzilia mbali dhana inayoendeshwa na baadhi ya wandani wa Rais William Ruto kwamba watatumia mbinu zote ikiwemo kuiba kura kuhakikisha kwamba anapata muhula wa pili, akihoji kwamba upinzani utaweka mikakati ya kulinda kura. Akizungumza katika shule ya upili ya Masinde Muliro katika eneo bunge la Saboti, Amisi anasema kuwa uchaguzi wa Ol Kalou ulidhihirisha kuwa Wakenya wana uwezo wa kufanya uamuzi bila shinikizo au ushawishi wa pesa. Licha ya serikali kutumia fedha nyingi katika uchaguzi huo mdogo, matokeo ya uchaguzi huo yalionyesha kudidimia kwa umaarufu wa serikali ya Kenya Kwanza. Anasema ameanzisha vuguvugu la kuleta mabadiliko nchini na kuondoa uongozi dhalimu unaowakera Wakenya.
Vizazi. Endelea kung'ara kama nyota kwa sababu
Wakaleta pesa, wananchi wa Ol Kalou wakasema pesa ni ya wananchi, ni ya serikali, ni ushuru wetu, tutakula lakini haina kura. Walimuonyesha kivumbi, hawakuonyesha. Sasa kuna watu walikuwa wametutisha sisi, wanasema ati Caleb, wewe sasa unaona unapinga Ruto na ataiba kura. Kule Ol Kalou ameiba kura ya nani? Ameiba kura ya nani? Ni uongo si uongo? Kuna mawaziri walikuwa wakati wa Moi walikuwa wanaambia watu ati hauwezi toa Moi, hakuna wakati Moi ameshindwa kura. Wakati Moi alipeana bendera pale Kasarani, wakiona walilia machozi. Tunataka tuambie Murkomen, Oscar Sudi, Kimani Ichung'wah, Musalia Mudavadi, Wetangula na wengine, wakati Ruto atapeana kijiti Kasarani pale Raila Odinga Stadium, hamutaamini macho yenyu, hamutaamini.